Doumbia mchezaji mpya Young Africans. Ni mchezaji ambao mlikuwa wanamwania pia wekundu wa Msimbazi nyie, lakini Young Africans ndio wamemtambulisha. Uwezo wa kucheza namba 8, namba 8 pamoja na namba 10.
Wachezaji wa YouTube sisi hatuwataki. Mchezaji unamwangalia YouTube wa nini sisi? Yaani mchezaji kutwa sisi tunataka mchezaji tumuone hivi, umecheza nini? Tukuone kama Sowah. Sowah tumemuona. Sowah umemuona hujamuona? Sowah umemuona hujamuona kipindi anacheza?
So ameonekana.
Umemuona? Sasa sisi wachezaji wa YouTube sisi tumemuona YouTube karuka sarakasi kapiga chenga katani, no. Tunataka tukuone na macho hivi. Tukuone hivi unacheza nini? Ndio basi msimu huu Simba tumesajili wachezaji ambao tunaona kwa macho hivi.
Ameletwa na Stephane Aziz Ki pale.
Aziz Ki yeye mwenyewe amemshinda ataleta mchezaji. Yeye mwenyewe amemshinda hapa. Yaani Aziz Ki mwenyewe amemshinda atakuja kutuletea sisi Doumbia. Kwa nini unaniambia Doumbia ni bora kuliko Aziz Ki? Kama Aziz Ki aliyekuwa benchi na Feitoto, ndio uniambie Doumbia bora. Kwa Aziz Ki na Feitoto anacheza Yanga, nani kwa anakaa benchi?
Aziz Ki.
Sasa unitishie Doumbia, ambaye Doumbia inasemekana alikuja kabla hata ligi haijaisha, yupo hapa hapa Tanzania. Ni mchezaji alikuwa hana timu. Hivi mchezaji bora anakosa timu? Doumbia kaja hapa ligi bado inachezwa, yupo hapa. Mchezaji bora anaweza akacheza akaja kabla ligi haijaisha. Anakosaje timu?
Si ni kama kwa Morris Abraham alikaa muda mrefu bila kucheza mashindano.
Nimekwambiaje, mchezaji bora wa kimataifa hawezi kukosa timu. Morris alikuwa anataka kuchezea timu za Simba na Yanga kwa hataki. Sisi tumeenda kumbembeleza, tumeenda kwao tukaweka matanga ndio kakubali kuja kuchezea Simba.
Matanga juu.
Kwa hiyo sisi yule Doumbia tunajua ni mchezaji ambaye kaja Tanzania kakaa karibia miezi 6, kakaa hapa anazurura kivitambaa vyeupe sio wapi anahangaika. Kwanza wachezaji wa Yanga wengi walevi, wanalewa kisheni. Yaani wachezaji ambao walevi muda wote wanahangaika tu maklabu. Sasa sisi tunataka wachezaji walevi sisi.
Mandala, idadi kubwa ya wachezaji ambao wameachana na wekundu wa Msimbazi na idadi kubwa ya wachezaji wanaoingia. Tunaenda kwa Young Africans. Idadi ndogo ya wachezaji walioachana nao, idadi kubwa ya wachezaji bora ambao wameingia. Hii imekaa vipi?
Ni mipango ya mwalimu. Yaani mwalimu ndo anaamua tunafanyaje yani. Tunaangalia kwa sababu sasa hivi timu tumemwachia Fadlu. Kwa hiyo kocha anaangalia kwamba huyu anatufaa, huyu hatufai. Huyu anakaa, mchezaji anaweza akashangana muda mrefu kakaa anaekwa kwa ajili ya kuwasi vijana. Kama Mzamiru, Mzamiru yupo pale kama kwa ajili ya nini? Tunasema kijiji kikosi mzee. Kwa hiyo lazima awepo Mzamiru kwa ajili ya kuwasi vijana. Miko ya Simba ipo hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Lazima awepo. Ndio Simba. Kwa hiyo sisi tunatengeneza new project, project mpya ya Simba Sport Club.
Mnatengeneza project mpya.
Yeah.
Ina maana kwamba mnajenga timu tena kwa mara nyingine msimu wa 25 26.
Tunaboresha.
Ndio idadi kubwa ya wachezaji inaondoka.
Tunaboresha. Tunatengeneza katikati kiungo pale nyuma huku na mbele kule mbele kinasoa, shughuli imeisha. Yaani Simba msimu mdogo wangu, Simba msimu huu, Simba msimu mjiandae tu.
Tujiandae na nini?
Mjiandae tu baba, mjiandae kupokea vilio vya wana Yanga.
Huwa mnaanzaga, huwa mnasema hivyo hivyo msimu pale unapoenda kuanza, lakini ukiendelea
Mjiandae ifu momenti za Yanga, ifu momenti za Yanga.
wanawataka, lakini siku ya kilele cha mwananchi.
Nani bwana wewe, hatutaki sisi, hatuwezi. Sisi hatuwezi kucheza na Yanga siku ya mwananchi wala. Yaani sisi tunachezaga na Yanga tuko bahati mbaya kwa sababu ndio hivyo tu. Ndio basi hata sometime tukifungwa na Yanga hata kama mara 5 si mara ngapi tunalia wewe, lakini dakika mwisho tunaona timu yenyewe imetufunga kama Ruvu shooting tu basi anaisha. Yaani kama imetufunga Ruvu, tunaumia kweli kufungwa na Yanga, lakini kuna muda tukifikiria Yanga jinsi ilivyo tunaona kama Ruvu tu imetufunga basi.
Kwa hiyo hata msimu huu ukiwafunga nyie kwenu ni kawaida.
Itatuumiza, tutalia, lakini tukifikiria ukubwa wa Yanga tunaona kama Ruvu shooting basi machungu yanaisha.
Machungu yanaisha. Mandala
Ila Yanga tukifunga si mara 5 wanahama mji.
mimi hapa.
Wewe labda mgeni. Simba si maisha yetu, tunapenda attention. Do you understand attention? Yaani tunapenda tuzungumziwe. Yaani sisi ni wale watu ambao tunapenda trending muda wote. Yaani midomoni tushiishwe midomoni. Kama nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tuna chama. Kila msimu lazima tuanzishe kasheshe ya chama. Chama naenda Yanga, sikaonekana kwa Kikwete, sikaenda Msoga, sijui Msolo, Simba Day, chama huyo hapa. Attention. Sisi hatutaki wachezaji wa Yanga wa mafungu waongelewe. Yaani wachezaji wa mafungu wale hatutaki waongelewe. Tunataka waongelewe wachezaji wetu sisi. Kwa hiyo tukiona jana amemtambulisha Yanga nani yule? Mgonjwa anaoumwa yule.
Mohamed Doumbia ambaye mlikuwa mnamtaka
Yule mgonjwa yule. Yule mgonjwa basi wa nini mchezaji mgonjwa?
amekuwa mgonjwa tena.
Mgonjwa yule mchezaji anatetemeka hivi sikana degedege.
Sisi yule mgonjwa hatuwezi kumchukua. Baada ya kumtambulisha mgonjwa wao jana Yanga, tukaona watateki press over ya page ya mitandao. Ndio maana tukampigia simu meneja Mpanzu haje hapa mjini atembee.
Kwa meneja Mpanzu amekuja kunywa chai tu hapa ta.
Kaja kunywa chai hapa kutembea, kaondoka zake. Mpanzu baba anatua leo Misri, wewe si upo utaona unaniambia.
Kumbe bado hata hayupo pre-season.
Tumetengeneza attention ili tuongelee nyinyi, ule aongelewe Mpanzu, aongelewe Simba, iongelewe muda wote attention. Simba ndo klabu inayotengeneza propaganda na attention muda wote. Huyu hapa wewe unaamini kama swasi tunatengeneza attention na kuongelewa muda wote. Umeona picha ilivyochanwa. Ile ndio klabu atakuwa ishi vile. Huyu Mpanzu tumemwambia Mpanzu, sikiliza. Wewe kaa huko, jifanye kama viatu kutaki. Mpanzu hawezi kucheza timu nafasi ya 15 Afrika. Kuna grade ya wachezaji level yao wanaangalia ubora wa vilabu. Yaani mara 100 Mpanzu alipo 300,000 Simba kuliko kulipa milioni 10 Yanga. Kwa thamani ya Mpanzu ilivyo grade yake, mara 100 acheze Simba alipo 300,000 kuliko akalipo milioni 10. Kwa sababu mchezaji anaangalia level ya klabu anaochezea. Mchezaji kama Mpanzu hawezi kucheza timu nafasi ya 13 Afrika. Lakini kwa nini wakati nafasi ya 5 na ngapi inaendelea? Mpanzu kiniambia anatakuwa na National, naweza nikashtuka. Mpanzu akitakuwa na Mamelodi nashtuka. Lakini niambie Mpanzu atakuwa na Yanga, mimi nacheka afu nakula bigiji na kuangalia.
Kwamba kwa Young Africans haiwezekani.
Mpanzu ukiniambia Mamelodi kwa sababu imetuzidi natishika. Mpanzu anatakiwa Misri natishika. Ukiniambia Mpanzu atakuwa na Yanga, mimi nakuja nakula bigiji.
Hayupo, lakini pre-season kule Misri.
Hayupo sawa, hayupo kisa. Sawa yesi hayupo. Kani kwepo hayupo ndio sio kisa mke wako hayupo nyumbani ndio sio mke wako. Kisa mke wako kaenda gengeni ndio sio mke wako.
Lazima uwe na mashaka.
Ya nini? Wakati mkeo anarudi.
Kuaga. Hajakuaga na simu ashiki.
Sawa, kwani mara ngapi mwanamke anaenda huko afa anarudi? Kama kaenda kucheza ndondo.
Simu ashiki.
Sawa, sio shida. Kwani hujawahi kumpigia mke wako apokee simu? Kwa hiyo kisa apokee ndio sio mkeo. Ah, wewe hapo umempigia mkeo simu apokee ndio sio mke wako.
Lazima simu ziite kwa mama mkwe.
Ah! Kisa mke wako apokee simu ndio sio mke wako. Ah, kisa mkeo kaenda gengeni sio mke wako.
Ukiona paka baba mkwe amekuja nyumbani kuna tatizo.
Hata kama mkeo, nisikilize, hata kama mkeo anaenda guest na mwanaume mwingine bado wewe ni mkeo. Hata kama anatongozwa na wanaume 200 huko bado ni mkeo. Kwa hiyo hata kama engineer kaenda kumtongoza Mpanzu bado mchezaji wa Simba. Hiyo lazima muelewe. Sisi hatuwezi kusajili wachezaji wagonjwa wenye mafungu mafungu.
Mafungu mafungu kivipi?
Wachezaji wa Yanga msimuni, wachezaji wa mafungu. Yanga wamefilisika. Yanga wamefilisika, hana hata 100.
Wale mliokuwa mnawataka nyie wakina Celestine Yakuwa, Bala Conte pamoja na huyu Mohamed Doumbia.
Ah. Narudia. Yanga wamefilisika, wachezaji wao mafungu. Huwezi kufananisha na vifaa, huwezi kumfananisha na Kante. Kante professional player. Internal football club from wapi? Senegal, sio? Kante katoka Senegal. Yeah, ni mchezaji quality, mwenye kila sifa, yupo kwenye position, ana uwezo wa kucheza katikati. Yaani sasa hivi Kante yani ukimwangalia akicheza uwanjani, anacheza kile kiungo ambacho unachotaka wewe. Anakuofa kitu ambacho unachokitaka.
Huku wana Bala Conte.
Tukutane kwenye dabi. Tukutane kwenye dabi.
Jamii.
Soa mbele pale, shughuli imeisha.
Doumbia mchezaji mpya Young Africans. Ni mchezaji ambao mlikuwa mnamwania pia wekundu wa Msimbazi nyie, lakini Young Africans ndio wamemtambulisha.